Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 8 tunapoendelea kutazama kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho, na somo letu linasema Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi katika kipindi cha leo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante sana mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme wa falme, muumba wetu, mwokozi wetu, wewe ambaye ndiye unatupatia kila kilicho chema kwa ajili ya sasa na milele, jina lako litukuzwe. Tunakuhimidi kwa sababu sasa tena unataka kunena nasi kwa namna ya pekee, ukitufunza namna ambavyo unakuwa mjumbe katika agano hili jipya, namna unavyofanya yawe mapya yale ambayo tulishindwa kuyafanya yaende ulivyopenda. Tunakualika unene nasi, umbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi hapa katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, tunapoitazama ahadi ya Agano Jipya iliyotolewa miaka mingi mapema, Yesu anasimamaje kama mjumbe wa Agano Jipya?
Asante mwenyekiti. Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Najua wengine tumeweza kusikia mjumbe unafikiri labda ni messenger. Messenger ni tarishi,
Yeah.
lakini tunatumia hivyo pia tukifasiri wakati mwingine kama mjumbe. Kama tunavyozungumza juu ya Ellen White, mjumbe wa Mungu. Hapa kumetumika neno tofauti, mediator.
Okay.
Neno jingine ya mediator lingekuwa nini?
Mpatanishi.
Mpatanishi, anayefanya kazi ya kuleta upatanisho.
Tanishi. Naam.
Kwa hiyo utamuona akitamkwa hivyo kama hutajali pia, lakini unajua kwa nini tulitumia kichwa hicho?
Naam.
Kwa sababu maneno yale yamechukuliwa kwenye fungu.
Okay.
Ingawa fungu lile kwa Kiingereza linasomeka mediator, lakini Kiswahili cha Biblia kilitumia.
Ni mjumbe.
Sasa tukaona kuliko ilete mvutano tuiweke hivyo hivyo. Kwa tukaweka Yesu mjumbe wa Agano Jipya, lakini hasa wazo ni kazi yake ile ya upatanishi. Upatanishi wa Mungu ule ambao kwa unazungumzwa na Biblia. Sasa umeniuliza juu ya Yesu kutimiza
Anavyosimama kama mjumbe wa Agano Jipya.
anavyosimama kama mjumbe
Wakati ahadi hiyo ilitolewa miaka mingi iliyopita.
miaka mingi. Labda nitamani nianze kuisoma hii hata kama ndio tunatambulisha somo, lakini Zaburi ya 40 mstari wa 7,
Ndiyo. Ndiyo.
Zaburi ya 40 mstari wa 7, Biblia ni mpya kwa hiyo 40 mstari wa 7. Okay, niko pale. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu.
Chuo nimeandikwa penzi yake. Yeah.
Katika somo la juma hili tunamtazama Yesu akifanya kazi hii ya upatanishi au kama mjumbe, kama ilivyotamkwa kwa Biblia yetu ya Kiswahili,
Ndiyo.
kwa kutumia aina yake ya maisha aliyoishi, lakini kwa kifo chake, lakini pia akiendelea na kazi ya ukuhani kule mbinguni. Sasa utaona kwamba Yesu alipokuja akaishi, akafa, akaishi maisha ya uaminifu na hatimaye akatolewa kama kafara, akakamilisha ule mpango uliokuwa umekusudiwa wa kuhakikisha kwamba kafara inatolewa ili watu waokolewe. Yesu anatajwa kwamba alionyesha utii na alitimiza yale mapenzi ambayo yanatamkwa katika Zaburi kwamba nimekuja nipate kuyafanya mapenzi yako. Na mwandishi katika utangulizi wa somo la juma hili anaeleza kwamba huu utii mkamilifu wa Masihi ulikuwa unarejelea katika Zaburi ya 40 ambayo tumeisoma.
Yeah.
Ndio.
Na ningependa nisome sehemu fulani pale kutoka kwenye SDA Bible Commentary, iko katika utangulizi ukurasa wa 89.
Ndio.
Anasema katika muktadha wa awali wa kirai hiki, kufanya mapenzi yako, kilielezea utii wa kimaadili kwa mapenzi ya Mungu. Mwandishi wa Waebrania anakitumia kirai hiki kuonesha kwamba kafara ya Yesu ilikamilisha mapenzi ya Mungu kwa kutoa upatanisho unaokubalika ambao kafara za wanyama hazikuutoa au hazikuweza kutoa hizo. Kwa maana nyingine, alipofanya na kutoa kafara yake, basi akatimiza yale yaliyokuwa mapenzi ya Mungu na akaonyesha utii. Kuna mahala pengine Paulo anaandika alikuwa mtii hata mauti, na
Yeah.
Mauti ya
Mauti ya
mauti ya msalaba.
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 Kwa hiyo utaona kwamba akajipatia akawa mtii. Kwa hiyo katika juma hili tunaangalia tena agano, lakini mara hii agano jipya.
Naam.
Ila huwezi kusema agano jipya bila kusema la zamani au agano la kale.
Ni kweli.
Maana kusema tena la zamani nayo inaweza ikawa umetumia neno jipya.
Limeshaisha muda wake.
Kwa hiyo tutaangalia agano na kuona kile ambacho Yesu anafanya katika agano jipya kikilinganishwa na agano la kale lililokuwepo, lakini mkazo ukiwa kwamba kwa huduma yake, kwa kifo chake, Yesu anakuwa ndiye mpatanishi au mjumbe wa agano jipya. Sasa ulinganifu wetu na agano la kale utatusaidia kuona hasa upekee wa ile kafara ya Yesu. Yesu alikuwa mfano halisi wa utii wa agano jipya. Yeye ni mfano wetu, tumeokolewa si kwa sababu ya kifo chake, lakini pia kwa sababu ya utii wake mkamilifu.
Aha.
Hiyo mara nyingi haisemwi. Tunasema tu alipomwaga damu yake, lakini utii wake mkamilifu bila shaka ulimpa sifa ya kuweza kutufia pia, kule kutokuwa na dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo tunamtazama hivyo akitimiza ahadi hii iliyotolewa zamani katika Zaburi na akiitimiza kupitia katika kifo chake na maisha yake ya utii.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri katika utangulizi wetu wa somo la Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Mchungaji Tuvako, sasa ni kwa nini sheria haiwezi kutuokoa hata kama tungeweza kuishika vizuri kiasi gani?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapoingia kwenye kujibu swali hilo, ninashukuru kwa sababu ya maelezo mazuri ambayo Mchungaji Mika ameyatoa juu ya namna Yesu anavyokuwa mpatanishi. Kwa nini tunafundishwa na tunajifunza ya kwamba kuna huduma fulani ambayo ni muhimu ili tuokolewe, na sheria inaweza kuwa ni nzuri kabisa, lakini hatuwezi kuokolewa kwa hiyo. Kuna watu wanaitwa moralists, watu wa maadili, watu ambao wanaweza wakawa hata wamchi Mungu kabisa, lakini kanuni za kawaida za maisha katika jamii wanazizingatia sana, na wanakuwa wako katika namna ambayo huwezi kuwakuta kwenye mgogoro na mtu au na mamlaka na nini, wana kanuni.
Nazifuata.
Na bado licha ya kuwa na hizo, haimaanishi ya kwamba wanafaa kuokolewa. Labda niende na mpenzi mtazamaji katika Waebrania sura ya 7 aya zile ya 11 hadi ya 19 kwa kuanza katika kuangalia msingi wa jibu kwa swali hili.
Naam. Ndio.
Ni Waebrania sura ya 7 aya ya 11 ambalo linasomeka hivi: basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ifanyeje?
Ibadilike.
Ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hilo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu ya uzima za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Kuna mambo kadhaa yanayopelekana na jibu la msingi la swali ulilouliza mwenyekiti, na maandiko hapa katika sura ya 7 ya Waebrania imeeleza utaratibu wa ukuhani uliofanyika wakati wa kipindi cha Agano la Kale.
Ndiyo mchungaji.
Tunapozungumzia Agano la Kale, hatuzungumzii kwa Kiingereza Old Testament. Tunazungumzia Old Covenant.
Okay.
Tunazungumzia mapatano ya awali. Tunazungumzia agano la kwanza ambalo ungeuliza kwa namna nyingine pia inaweza kusadikika kwa lugha ya kibinadamu kwamba ni kusudio la Mungu ya kwamba hilo lingedumu, kwa maana ya kwamba watu wangeambatana nalo, lisingehitajika jingine kufanya iwe bora kwao watu kuokolewa. Lakini basi kimsingi anaeleza mazingira ya agano hilo, ya kwamba hili agano lilivyokuwa, kuhani alitoka katika ukoo wa Lawi kama Bwana Mungu alivyoagiza. Na kwa namna ya utaratibu huo ndivyo Haruni alivyopatikana, lakini pia na wakuhani waliokuja baada yake. Lakini ukirudi nyuma zaidi, kabla ya Haruni unamkuta Melkizedek ambaye alikuwepo kabla ya ukoo wa Lawi kuwepo.
Naam.
Na ndiyo maana neno linaposema anapokuja huyu kuhani wa Agano Jipya amekuja mithili ya ukuhani wa Melkizedek, anamaanisha katika kufananisha na namna ambavyo Melkizedek hakuwepo katika ukoo wa Lawi, lakini huduma yake ilihitajika na ilifaa kwa Ibrahimu. Na hivyo katika mazingira haya anapokuja huyu mpya, maandiko kwenye sura ya 7 ya Waebrania inasema jinsi alivyokuja kwa namna iliyo tofauti na kanuni ya kwamba atokee Lawi, akatokea Yuda, ikabadilisha hata sheria ya ukuhani. Na inabadilishaje? Kwa namna ambayo yeye sasa anayetajwa, ambaye tunamsoma katika juma hili kama mjumbe wa Agano Jipya, anakuwa mkamilifu ambaye hahitaji kutendewa au kutenda kwa mahususi kabisa kama makuhani wengine wanadamu walivyotenda wa ukoo wa Lawi. Na tutaona juu ya Melkizedeki pia. Lakini kwa nini Agano Jipya lilihitajika? Ni kwa sababu udhaifu ulianza kuonekana kwa namna ambavyo binadamu makuhani kama wale waliokuwa ukoo wa Lawi walivyohitaji wao wenyewe kutakaswa kwanza kabla ya kutoa kafara kwa ajili ya watu wengine, lakini pia na mengine ambayo yana ukomo kwa hao. Anakuja asiye na ukomo, anakuja kutokea kabila la Yuda, lakini anakuja kwa ajili ya kuweka kanuni mpya, sio kwa ajili ya kudharau kilichokuwa awali, kwa sababu yeye ndiye aliyekianzisha. Na hivyo kwa maneno hayo niende kwenye ukurasa wa 90 inayosema, sehemu hii ya mwongozo inasema hivi: Katika paragrafu ya kwanza na pengine ya pili na ile ya kati pale.
Ndiyo mchungaji.
Kulingana na Waebrania, ukweli kwamba Yesu alichaguliwa kuwa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki ulimaanisha kwamba Agano Jipya lilikuwa limeanzishwa. Agano la Kale lilikuwa limetolewa katika msingi wa ukuhani wa Lawi. Makuhani wa Lawi walitenda kazi kama wapatanishi kati ya Mungu na Israeli, na sheria ilimzuia mtu yeyote kuwa katika ukuhani. Mwandishi anapohitimisha basi kwamba badiliko la ukuhani lina maana ya badiliko la sheria ya ukuhani, vile vile badiliko la nini? La agano.
La agano.
Tatizo la agano la kale sio kwamba lilikuwa halifai. Anasema tatizo la agano la kale lilikuwa kwamba lisingetoa unini?
Ukamilifu.
Ukamilifu. Na Paulo anazungumzia ukuhani wa Lawi na huduma yake, ni kafara, sikukuu na kadhalika. Kafara za wanyama zilizotolewa kwayo zisingetoa utakaso wa kweli kamili kutoka kwenye dhambi wala kumfikia Mungu. Agano Jipya linaleta sasa mjumbe anayekuja kwa namna gani? Anasemwa hapa ya kwamba huduma hii ya Walawi na kazi ya patakatifu ilikusudiwa kuwalinda na ibada za sanamu na pia kuwaelekeza katika huduma ya nani?
Ndio.
Ya Yesu ya wakati unaokuja. Na Waebrania anakazia kwamba kafara hizi kwa kivuli cha mambo mema yatakayokuwa. Sasa nimalizie kwa kusema yafuatayo. Hili hitaji lililobayana la Agano Jipya linakuja kwa sababu waliopewa kulishikilia agano la awali walishindwa kulishikilia kwa uaminifu, na hivyo anakuja yule ambaye aliashiriwa na zile kafara, ili yeye anapokuja athibitishe ya kwamba kukariri kanuni za agano la kale siko kunako waokoa, lakini kuliwaelekeza kwa yeye anayeokoa. Kwa maneno hayo nasoma paragrafu au ibara ya mwisho pale chini.
Ndio.
Hata amri 10 kwa namna zilivyo nzuri na kamilifu haziwezi kutoa nini? Haiwezi kutoa wokovu.
Ukamilifu.
Zinatoa kiwango kamilifu cha haki, lakini hazitoi haki. Na anatumia sitiari ya kioo. Kwa hiyo unaweza kujiangalia kwenye kioo na kioo hakikudanganyi. Kama una doa hapa kwenye kipaji cha uso, una upele hapa, kioo kinakuambia hali halisi ulio nayo. Lakini hakiwezi kuondoa kile ambacho kimekuonesha. Na hivyo hivyo Agano la Kale likasimama kama kiongozi wa kumpeleka muumini kwake yeye anayeokoa. Na hivyo kafara zikawa vivuli vinavyoonyesha yeye anayekuja kuokoa. Na hivyo mjumbe wa Agano Jipya anaonekana kuwa hitaji kuu la mwanadamu hata wakati wa Agano la Kale.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, kulingana na somo la juma hili, hivi ilikuwa nia ya Mungu kwamba kuwepo na agano jipya baada ya lile la kale?
Asante mwenyekiti. Maelezo ya au majibu ya swali hili yanakaribiana sana na maelezo ya aliyokuwa anatoa pasta ambaye kwa kweli amejaribu kuijadili kwa kina. Kwa hiyo nadhani nifanye kazi ya kusoma aya mbili tatu, moja ikiwa ni Waebrania 8, nisome mstari wa 10 hadi 12.
Ndio. Ndio.
Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Ndio.
Nao hawatafundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Huyo ni Waebrania, Paulo akiandika kwa Waebrania anaiweka hivyo.
Ndio.
Lakini huenda ni vizuri kusoma mahala ambapo panataja hiyo tena katika kitabu cha Yeremia 31.
Yeah.
Na
Yeremia 31, mara hii nisome aya ya 31 mpaka 34.
Angalia, siku zinakuja, anasema, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya
Mm. Mm-hmm.
na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, amesema.
Mm.
Alafu anasema si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono, ila kwa kuwatoa katika nchi, ili kuwatoa katika nchi ya Misri, si kwa mfano ule ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa na alikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ili kuwatoa. Mm. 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 Mm.
Bali agano hili nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama anarudi na Paulo alinukuu hapa, na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Mm. Mm.
Napenda hii, lakini kabla ya kutoa maelezo, mwenyekiti, ngoja tu tusome
Ndiyo mchungaji. Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati 30
Mm-hmm.
mstari wa 11 hadi 14. Moja ya mafungu mazuri tuliyowahi kuyasoma hapa.
Sawa.
Yeah.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 11 hadi 14 anasema hivi:
Mm-hmm.
kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni
Mm. Mm.
akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya.
Mm.
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako. Mpaka hapo tu.
Yes.
Sasa mimi nilipokuwa nikitazama eneo hili nilifikiria juu ya mikataba ile inayowekwa.
Mm-hmm.
Hii mikataba mingi inayowekwa inakuwa na masharti yake.
Ndiyo.
Mkishindwa kutimiza yale masharti, maana yake mkataba unavunjika. Na kama mkataba ule kwa mfano ndio wa kutujengea reli na umevunjika, si maana yake watu hawapati reli.
Mm-hmm.
Lakini kama unavunjika alafu ukahuishwa, kukatamkwa kwamba ni maana, tuliposoma juu ya nadhani sio Kumbukumbu la Torati, ni pale tulisoma nyuma, anaposema atafanya Yeremia, anapozungumza juu ya Yuda na anapozungumza juu ya okay, sio Yuda tu, anazungumza juu ya Yuda na Israeli.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuliwahi kujadili hapa, ikaonyeshwa kwamba walikuwa wamevunja na sasa ile agano yani hawana tena cha kudai, wameshaharibu.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini Mungu anapokuja kutamka, maana yake anawaletea matumaini kwamba ni kweli tulipatana, lakini wenzangu mmeyachanganya, yani mlivyofanya hata haifanani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ila sasa nataka mjue kwamba kuna nafasi nyingine.
Naam.
Amen.
Unaona eh?
Yeah.
Sasa kwa hiyo unaweza ukalisema ni jipya kwa sababu lile la kwanza limevunjika.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yaani kwa maana kwamba kwa mujibu wa ile sheria wenzetu hawajatimiza kilicho
Maagizo.
Masharti ya ile sheria.
japokuwa mwandishi katika mwongozo wetu amependekeza kwamba ni kweli agano lilikuwa zuri, ila watu walili hawakutimiza masharti, anasema, lakini wapo humo ndani waliotimiza, ila kama taifa hawakuweza kutimiza.
Ndiyo.
Kwa hiyo utaona kwamba kwa upande mmoja ni agano jipya, kwa sababu lile la kwanza limevunjwa,
Mm. Mm-hmm.
Okay.
kwa hiyo haliwezi kuendelea. Kwa upande mwingine, maudhui yaliyokuwa katika agano la awali
Mm.
Ndiyo yale maana sasa hata tukisema kwamba hii ni ya kwenye Torati ya Musa hakukuwa na maneno ya kuandika sheria ndani, lakini ukirudi hapa kwenye Kumbukumbu la Torati ndio anasema haiko mbali, iko karibu na wewe, iko ndani ya kinywa chako, iko moyoni mwako. Which means hoja ile ya kuandika ile sheria ndani ya mioyo yetu ilikuwa ipo toka kwenye agano lile la awali, hata kama inakuja kurudiwa kwa Yeremia. Kwa hiyo utaona kwamba kinachotokea hapa ni kwamba kwanza Mungu ametunusuru wakati tumeharibu,
Ndiyo.
Yeah.
lakini ametupa nafasi nyingine, amefungua njia. Wena niseme masharti ya kisheria yanataka kwamba sasa lile limevunjika, kwa linaanzishwa upya. Mkataba ule ni natumia neno hiyo kwa mfano tu, umevunjika, sasa mnaandika mpya, lakini yale yaliyomo kimsingi ni yale, japokuwa kama alivyoeleza pastor, ameeleza sasa kwamba katika ili agano jipya tunaona sasa uwezo wa kutekeleza.
Ndiyo.
Yeah.
Kwa mfano hapa nikisoma ukurasa wa 91.
Ndiyo.
Na nitakumbuka vizuri maana sikuipigia mstari, lakini nisome ile ibara ya mwisho ile. Wakati ambapo agano jipya ni kufanywa upya kwa agano la kale, kuna namna ambayo kiukweli ni jipya. Ahadi ya Yeremia ya agano jipya haikutarajia tu kufanywa upya kwa masharti yaliyokuwepo kabla ya uhamisho, ambayo yalivunjwa na kufanywa upya mara kadhaa kwa sababu taifa lilitumbukia katika uasi. Na hiyo ni kwa sababu watu hawakuwa tayari kudumisha uaminifu kwa upande wao wa agano na Mungu. Hivyo Mungu aliahidi kufanya jambo jipya. Agano lingekuwa kama agano ambalo Mungu alilifanya na agano lingekuwa kama agano ambalo Mungu alilifanya na baba zao. Kwa sababu ya watu kutokuwa waaminifu, ahadi ambazo Mungu alitoa chini ya agano la Musa hazikutimizwa. Sasa kama matokeo ya uhakikisho uliotolewa na mwana, Mungu atatimiza makusudi ya agano lake. Mungu hakuibadili sheria yake au kushusha viwango vyake. Badala yake alimtuma mwana wake kama uhakikisho wa ahadi za agano. Hii ndiyo sababu agano hili halina laana, lina baraka tu, kwa sababu Yesu alitimiza kikamilifu, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Yesu anakuja anafanywa laana atimize masharti ya sheria, na agano lile sasa linapoteza zile laana. Kumbukumbu ya Torati iliziorodhesha sana, nimeweka mauti na uzima, baraka na laana, chagua.
Chaguo uzima.
Kwa mimi kimsingi, kwa kujibu swali lako mwenyekiti, ningesema kwa kuwa hawakutimiza masharti, basi agano lilivunjika.
Ndiyo.
Lakini kwa rehema zake Mungu akafunua mpango wa kutunusuru, akaweka agano jipya. Hata kama maudhui yake kimsingi sheria ni ile ile, lakini utaona laana na utekelezaji wake umewezeshwa kupitia kwa kafara ya Yesu, na kwa hiyo inatoa nafasi sasa kwamba kwa njia hiyo ile agano litakuwa limetimiziwa mahitaji yake. Kwa hiyo kimsingi, kwa upande mmoja ni agano jipya, kwa upande mwingine ni iliyofanywa
Upya.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyomtazama Yesu kama mjumbe wa Agano Jipya katika somo letu la leo, likiwa ni somo la 8 la kitabu chetu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 8 katika kitabu hiki cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho tunachokitazama katika robo ya kwanza ya mwaka 2022, somo linalosema Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa tunaporejea tena, Mchungaji Tuvako, neno la Kiyunani Mesites lina umuhimu gani katika somo letu la juma hili, na Yesu anaonekanaje kuwa bora kuliko Musa katika hoja hii?
Ninakushukuru mwenyekiti. Hapa ndipo tena tunaposhughulika na maneno.
Naam.
Kwenye ile robo nyingine tulishughulikia sana maneno ya Kiebrania, na si ajabu wala haishangazi kwamba safari hii tunashughulika na maneno na sio mengi zaidi sasa ya Kiyunani, ambacho ndicho kilichotumika katika kuandika sehemu kubwa, of course sehemu yote ya Agano Jipya.
Kiebrania. Okay. Naam.
Unapozungumzia neno Mesites ambalo limetumika katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia juma hili, unaongozwa kufikiria maana ya kina zaidi ya neno hilo na kusudio la ujumbe unao au ujumbe uliojificha ndani ya neno hilo katika maana yake. Tunazungumzia juma hili juu ya Yesu, mjumbe wa nini? Wa Agano Jipya.
Wa Agano Jipya.
Na ungetamani kutumia neno la Kiingereza ambalo lingesema tu mjumbe, labda lingesema pia maana ya ziada mpatanishi. Na kwa kweli neno la Kiingereza linaposema juu ya mjumbe mpatanishi linatoa maana finyu ukilinganisha na ile iliyokusudiwa katika neno ambalo Mtume Paulo amelitumia kwenye Waebrania sura ya 8, ambalo ndilo hilo Mesites, ambalo kwa haraka ungesema ni mpatanishi, lakini kwa kweli neno Mesites lilikuwa linabeba ujumbe wa kazi nne. Sasa unaona upana unavyoweza kuwa. Ni neno lile lile, lakini linakwenda katika hali hiyo ya kueleza sifa nne ambazo zinabeba uzito sasa wa neno. Moja ni kwamba lilimaanisha msuluhishi kati ya pande mbili. Maana nyingine ni kwamba ni mpatanishi kama unaweza kusema au dalali katika biashara. Ya tatu, anatajwa kama shahidi anayesimamia sheria au maneno fulani. Lakini ya nne inatajwa kwenye kurasa ule wa 92 katika mwongozo wetu ni anayesimamia au kama mdhamini ambaye anahakikisha utekelezaji wa mapatano. Hivyo unapoyaweka haya pamoja unakuta neno lina upana huo. Kumbe basi tunaposema mjumbe aliye bora katika Agano Jipya, anasimama kama Mesites, tunapeleka maana mbele kuliko ile ambayo ingetumika kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Maana ndiyo maana halisi ya Kiyunani iliyotumika. Napendekeza mpenzi mtazamaji tusome naye sura ya Waebrania 8 aya ya kwanza hadi ya 6 ambayo inasema maneno haya: Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Aya ya 4, kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kufanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Kwa maana hii kwamba anakuwa bora, kwamba sio tu mpatanishi huyu ambaye anaweza kuitwa kwa neno hili la Kiyunani mesites, sio kwamba anasimama tu kama mdhamini. Kwa mfano, unaposema mpatanishi unaangalia wagomvi wawili, pande mbili zinagombana, na unasema okay, kama Bwana Yesu ni mjumbe wa namna hiyo ya upatanishi, unatafuta Mungu anagombana na nani? Lakini ukweli upatanishi unaotajwa hapa sio ugomvi kama ule wa kibinadamu, kama mgogoro kati ya baba na wanadamu, lakini ni ule namna ambayo anafanya, anasimama katikati kuleta upande ambao umeshindwa kutunza, kushika lile agano la kwanza. Anauleta ule, lakini amejiweka upande wa waliovunja, na hivyo anakuwa mjumbe ambaye anapatanisha kwa kwenda mbele, kana kwamba anaelemea upande mmoja, lakini pia anatokana na upande wa pili. Na hivyo anasema hapa katika ibara yetu ya ukurasa wa 92, nikisoma katika ibara ya kati pale, anasema Kiebrania hata hivyo kinasisitiza kazi ya nne ambayo inatajwa pale. Yesu hafikiriwi kama mpatanishi kwa maana kwamba anatatua migogoro kati ya baba na wanadamu, au kama mpatanishi anayepatanisha pande mbili zenye chuki, au kama shahidi anayethibitisha uwepo wa mkataba au kufaa kwake. Badala yake, kama Kiebrania kinavyofafanua, Yesu ni mdhamini au dhamana wa Agano Jipya. Na katika Kiebrania neno mpatanishi ni sawa na mdhamini, na anahakikisha kwamba agano au ahadi za agano zinafanywaje?
Zinatimizwa.
Zinatimizwa. Na kwa maneno hayo Kristo anatosheleza kuwa mjumbe aliye bora.
Bora. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina kabisa, jinsi ambavyo Yesu ni mjumbe bora sana.
Okay.
Mchungaji Mika, sasa Wakorintho wa pili sura ya kwanza aya ya 20 hadi 22 inatusaidiaje katika kuelewa jinsi Agano Jipya lilivyo na ahadi zilizo bora zaidi?
Asante mwenyekiti, nadhani nitafanya kwa ufupi kuliko kawaida,
Amen.
Sawa.
hasa kwa kuwa kama umeona sehemu hizi zinavyokaa, tunajenga katika wazo lile mwandishi ametaka tulitazame kwa engo kidogo kidogo, kutokea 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 huku mpaka angalau lipate kueleweka vizuri.
Ndio. Naam.
Pasta ametufafanulia zaidi hoja ya mpatanishi.
Mhm.
Mesitesi hiyo, ili tusije tukafikiri Mungu na sisi tuko tumeshindana hapo katikati.
Kunjiana ngumi.
Na katika eneo hili kuna ufafanuzi mwingine pia, na nimependa hiyo mkazo kwamba Yesu anakuwa kama mdhamana, anakuwa kama dhamana.
Naam. Mhm.
Na sasa nisome Wakorintho wa kwanza 2 fungu la kwanza, fungu la 1 fungu la 20 hadi 22.
Wakorintho wa pili.
Wa pili 1:20 hadi 22, si ndio eh?
Ndio, ndio.
Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Unaweza ukakumbuka hiyo, lakini vizuri tusome pia Waebrania 10.
Ndio.
Nitaka kusoma Waebrania 10 fungu la 5 mpaka la 10 kwa haraka kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hatukutaka, hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu Asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamriwa ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo nimepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Maswali ambayo yanajitokeza hapa
Ndiyo.
ni kwamba inavyosikika ni kama vile ya ahadi hapa ni bora zaidi. Swali, hivi ni kweli ahadi ambazo Mungu aliwapa wale wa mwanzo na anazotoa sasa, hizi za sasa zinakuwa bora zaidi? Maana ahadi labda ni mbinguni, kwenda mbinguni, uzima wa milele na kadhalika. Mwandishi anapendekeza ni zile zile, kwa sababu huu ni mpango ule wa Mungu kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa toka dhambini.
Okay.
Amina.
Kwa hiyo kimsingi ahadi ni zile zile. Na ukiangalia kuna mafungu ambayo sikuyasoma, lakini Musa alipo katika Kumbukumbu la Kutoka 24 fungu la kwanza hadi la 8, alipoenda mlimani akashuka akaja na ujumbe wa Mungu, watu wakasikiliza, wakasema tuko tayari, tutafanya yote. Alitoa kafara. Walitafuta vijana wakaja wakatoa kafara, nafikiri siku 12 kulingana na makabila yale. Damu ikanyunyizwa huku na nyingine kule, ili kuonyesha kwamba kama Waebrania anavyosema hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika damu. Na utaona kwamba agano lile la Musa lilitaka damu, na lililofanywa pale, unaona kuna damu inamwagika.
Naam.
Na ukija kwa upande huu mwingine utaona kwamba pia damu inahitajika. Labda upande mwingine pia kuangalia ni kwamba katika agano hili lile la kwanza lilitaka utii, na kwa kweli hata hili agano ambalo tunaliita la pili, utii ni pale pale.
Naam.
Na kama ingefika mahala kukawa na sharti zote pungufu ya hivyo, then ulimwengu unaokuja ungeingia kwenye hatari kubwa. Kwa suala la kumtii Mungu kikamilifu linabakia kuwa liko pale pale. Sasa unarudi kuja kusema ni kipi tena kinachokuwa labda kiko tofauti. Nikaona hiyo nisitumie maneno yangu, nisome hapa chini kwenye ukurasa wa 93.
Ndiyo.
Okay.
Anasema ukurasa ibara ya mwisho ile, Mungu anatosheleza mahitaji kamili ya agano jipya kwa ajili yetu, kwa sababu alitupatia mwana wake mwenyewe kuja kuishi maisha makamilifu ili kwamba ahadi za agano ziweze kutimizwa katika yeye na kisha kupewa sisi kwa imani katika Yesu. Unaona anavyoandika, Mungu anatosheleza mahitaji kamili ya agano jipya kwa ajili yetu
Naam.
Yeah.
ili kwa imani tupewe sasa. Na anasema kwa imani tupewe ahadi zile ziweze kutimizwa katika yeye, kisha kupewa sisi kwa imani katika Yesu. Utii wa Yesu unahakikisha ahadi za agano, au unatuthibitishia kwamba ahadi zile zitatimizwa. Unahitaji kwamba Mungu ampatie baraka za agano ambayo kisha tunapewa sisi. Kwa kweli wale walio ndani ya Kristo watazifurahia ahadi hizo pamoja naye. Pili, Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu kutuwezesha kutimiza sheria yake. Kwa lugha nyingine, ahadi za Mungu ni za kweli, ziko vile vile, na Mungu katika agano hili Mungu anatengeneza mazingira ya yeye kuchukua mahala petu ili atuwezeshe kutimiza kile ambacho tusingeweza, lakini si kwamba baadaye anakirusha kama njugu tu hivyo hivyo, kiangukie kitakayemwangukia aingie. Ni yule aliye tayari kuamini ndipo anapata manufaa haya.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Mchungaji Tuvako, sasa tukitafakari zaidi wazo kwamba sheria inaandikwa katika mioyo. Hivi hili linamaanisha nini kwa maisha ya kiroho ya Mkristo? Na ni kwa namna gani kuelewa na kupata uzoefu wa ukweli huu kunaweza kutusaidia kuepuka namna ya kutii ambayo kwa kweli ni ushupavu tu wa kidini, utii ambao umeitwa matendo mafu katika Waebrania?
Nakushukuru mwenyekiti. Hilo swali la msingi sana ukizingatia kile ambacho tunatafakari juu ya agano hili. Naomba nianzie kwa kujibu swali hilo kwenye Yeremia sura ya 31 fungu la 33 ambayo inatumia maneno haya.
Naam.
Naamini tumeisoma kabla, lakini kwa muktadha huu ni vyema kurudia kuliangalia fungu hili.
Ndiyo. Sawa.
Yeremia 31 fungu la 33 inasomeka hivi: bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Ninaangalia mambo kadhaa katika hoja au swali ambalo umeliuliza.
Ndiyo.
Kulingana na muktadha wa somo letu hili, aya hii ya 33 inasema agano nitakalofanya na Israeli baada ya siku zile ni kuweka sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao.
Yeah.
Kukariri katika vichwa na akili, ambayo Biblia pia inatumia akili kwa lugha, kwa neno moyo, kunaweza kumfanya mtu adhani amejua sheria, kama tajiri kijana aliyemjia Yesu na akasema nimezishika tangu utotoni, na mpaka alipoambiwa aende akauze vile alivyo navyo ndipo amfuate, ndipo yalipokuwa magumu kwake. Lakini kukariri ilikuwa ada, ni utaratibu wa kawaida, ni mazoea ya dini ya Kiyahudi, na hivyo wana wa Israeli pia walikuwa na hilo ambalo lilifanywa kama mtindo, na wakavunja yale ambayo wanayakariri hapa mdomoni katika maisha ya kila siku na tabia zao. Naam, sasa unapozungumzia juu ya kuandika moyoni, ni kile ambacho kinatoa mtu kutoka kwenye hali ya kukariri, kushika kwa matendo na kupeleka katika uongofu wa moyo. Pale ambapo kile ambacho anakisema hapa kinaonekana hapa, kinatoka huku kinaonekana kwenye huduma kwa watu kama kinavyoonekana kwenye utii na heshima kwa Mungu. Nisome ibara chache leo kwa ajili ya sehemu hiyo kwenye ukurasa wa 94 ambayo inasema hivi: hati ya kwanza ya agano iliandikwa na Mungu katika mbao za mawe, ikawekwa katika sanduku la agano kama ushahidi wa agano la Mungu na watu wake.
Ndiyo mchungaji. Ndiyo.
Hati zilizoandikwa katika mawe, hata hivyo, zingeweza kuvunjwa na magombo, kama ambavyo Yeremia alivyopitia uzoefu, ingeweza kuchoma moto. Lakini moyo je? Katika Agano Jipya Mungu anapoandika sheria yake katika mioyo ya watu, moyo unamaanisha akili. Tumetumia neno organ au kiungo cha kumbukumbu na ufahamu, na hasa mahali ambapo maamuzi ya utambuzi yanapofanyikia. Sasa mambo mawili ndio ile tunasema, na kwa kurudia pia ya kwamba tunapozungumzia Agano Jipya hatuzungumzii New Testament, tunazungumzia New Covenant, kwa sababu hata hii aya haitoki kwenye New Testament, ipo kwenye Old, lakini ni agano linalotamkwa kuwa jipya kwenye Yeremia 31, muda mrefu kabla ya Mathayo kuwepo. Lakini kwa namna gani? Kwa maana ya kwamba Bwana anapotamka hili anamaanisha si hizi mbao tu Musa alizowaletea. Ninataka iandikwe kwenye moyo ambao mnatembea nao, kwenye akili ambazo ndizo zinafanya maamuzi, kwenye makao makuu ya kusema ndio au la, pale ambapo mapenzi yangu yanakuwa yenu, pale ambapo sio tu kwamba mmekariri, ni kwa sababu mnaishi, mmependa kuwa hicho. Na kwa kumalizia nisome yafuatayo. Yeremia hakutangaza badiliko la sheria.
Kwa sababu tatizo la Israeli haikuwa sheria, ilikuwa ni nini?
Naam.
Ni moyo.
Moyo.
Mungu alitaka uaminifu wa Israeli uwe mwitiko wenye shukrani kwa kile alichowatendea. Na unajua hiki ndicho ambacho upendo wa Yesu unatamani. Unatamani kuakisi. Na changamoto kwetu ni kwamba Mungu anaonesha upendo sio kwa maneno tu, anaonesha upendo kwa mjumbe wa Agano Jipya anayekuja kutoka kwenye hali kuwa sawa na Mungu kushuka na kuwa sawa na mtumwa, ili tuipate maana ya neno upendo wa Mungu kwetu. Na huo ndio sheria yake. Na ikiwa hiyo ndio sheria yake, Agano Jipya linahama kutoka kwenye ile ukomavu wa matendo. Na kwa kweli hapa ndipo neno ushupavu linapokaa. Ushupavu, mara nyingine tumesema hapa ya kwamba limetumika kwa namna isiyo sahihi sana. Ni neno hasi. Ushupavu ni kukomalia sheria, kukomalia kitu, na kwa namna ambavyo unakuwa mgumu kubadilishwa.
Naam.
Fungu letu, na kama ambavyo maandiko katika juma hili yametufundisha, Agano Jipya linatuongoza katika moyo.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, hivi pale tunaposhindwa kuona upotovu wetu wa kimaadili, maana yake ni nini hasa kulingana na somo la juma hili?
Yaani kiunga alichokuwa anazungumza pasta, hapa kuna mchakato wa moyo kubadilishwa au kufanywa upya, ambayo unatokana na upendo wa Mungu kupandwa ndani ya moyo na sheria ya Mungu inatekelezwa.
Okay.
Amen.
Kwa sababu sheria ile ufupisho wake ni upendo. Na ndio maana Mungu anasema nitatia sheria yangu ndani ya moyo wako. Na kama sheria inatekelezwa, maana yake utii unafanyika. Na kuna mafungu mengi yanayosema hivyo, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, imetamka hivyo,
Zake. Na amri zake sio nzito.
na amri zake sio nzito.
Yeah.
Kadri tunavyomsogelea Yesu karibu, ndivyo tunavyoona tunavyomhitaji. Mioyo yetu inataka inamhitaji zaidi. Ndio tunavyoona tusivyofaa, ndivyo tunavyoona haja ya kufanya toba. Sasa swali lako linasema,
Tukishindwa kuona huo upotovu wa mioyo.
maana yake jibu la kwanza la haraka, moyo kabisa haujabadilishwa, huo moyo haujafanywa upya, yaani haujakutana na Yesu. Yesu hawezi kuja akakaa ndani alafu ukawa unajiona uko vizuri. Kila siku utakuwa unataka zaidi, maana unaona jinsi ambavyo unahitaji kumtegemea zaidi na zaidi na kumlilia kwa ajili ya utakaso. Kwa hiyo kama tuko hivyo, tunahitaji kumlilia Mungu atusaidie kujisalimisha na atupatie macho ya kiroho ili mioyo yetu isalimishwe kwake, badiliko lifanyike. Unajua somo hili la leo limekuwa likituonyesha kwamba waliposhindwa, yani ili tuweze kumudu kupata manufaa ya ahadi alizokuwa ametoa Mungu, ilibidi Mungu afanye njia kumleta mwanaye afanywe dhambi, alipe kile ambacho sheria inataka, na sisi kwa imani tunufaike. Kwa hiyo kumruhusu Mungu akae katika mioyo yetu na kujisalimisha ndio ujanja wetu ili tupate manufaa haya ambayo Mungu anayaleta kwetu. Na mimi nasisitiza si manufaa tu ya jiji la Yerusalemu, manufaa ya kuanza kuishi kwa amani na furaha bila hatia sasa.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo letu la leo, ikiwa ni somo la 8 katika kitabu chetu hiki cha Ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho, Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi wa kina ambao wachungaji wamekupatia. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia, vipindi ambavyo vimejengwa katika vitabu hivi vinavyoandaliwa kila robo vya mwongozo wa kujifunza Biblia ambavyo vinaandaliwa na kuchapwa na nyumba yetu ya uchapaji ya Ufunuo. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Tunakushukuru na kukuhimidi Mungu wetu mtakatifu kwa tafakari hii njema ya neno lako. Asante kwa ajili ya kile ulichofanya ili kuwezesha hatimaye tuweze kunufaika na ahadi ambazo ulizozifanya kupitia kwa agano hili jipya. Asante kwa ajili ya kifo cha Yesu. Asante kwa ajili ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya neno lako linalotuvuta. Basi utusaidie Baba, tuliamini neno lako, tukatoe maisha yetu kwa Yesu, ili kupitia kwa njia hiyo tukaanze kunufaika na kile alichokitenda katika msalaba, na hatimaye tutanufaika na manufaa yale ya umilele uliyoandaa. Msaidie msikilizaji mpendwa na mtazamaji mpendwa ambaye hajafanya uamuzi huo, basi akafanye uamuzi huo leo, ili moyo wake ukajae amani na furaha, lakini pia ili aandaliwe kwa ajili ya umilele. Basi utubariki Baba, tupatie tafakari njema ya maneno haya katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Asante sana mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kukufanikishia kipindi hiki cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Jacob Mang'ombe akituchanganyia picha Allen Henjewele na fundi mitambo yetu Eli Hakim Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akulinde.